Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Balozi Adadi Mohamed Rajabu, mbunge wa Muheza, sasa aulize swali lake.
Baadhi ya wakulima wa tarafa ya Amani na Muheza wanalima kwa wingi viungo mbalimbali, lakini hakuna viwanda kwa ajili ya kusindika mazao hayo. Je, serikali ina mpango gani wa kuwasaidia kupata kiwanda wakulima wa mazao hayo? Swali hilo linatolewa majibu na Mheshimiwa William Ole Nasha, Naibu Waziri Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Balozi Adadi Mohamed Rajabu, mbunge wa Muheza, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji kupitia Shirika la Kuhudumia Viwanda Vidogo SIDO mkoa wa Tanga katika mpango kazi wake wa robo mwaka ya pili ya Oktoba hadi Disemba 2016 imeweka mkakati wa kufanya uchambuzi yakinifu needs assessment kwa wakulima wa viungo vya vyakula mkoani humo wakiwepo wa tarafa za Amani na Muheza. Lengo la mkakati huo ni kubaini mahitaji mahususi ya wakulima hao yakiwemo ya kiteknolojia na masoko ili kuzipatia uvumbuzi wa kudumu changamoto wanazokabiliana nazo hivi sasa, hasa ya kiwanda cha kusindika mazao hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara imetenga fedha za kuratibu utekelezaji wa mkakati wa kuendeleza mazao ya bustani yakiwemo mazao ya viungo wenye lengo la kuongeza uzalishaji na tija. Vilevile, serikali kupitia Wizara ya Viwanda imekuwa ikitoa teknolojia mbalimbali za usindikaji mazao zikiwemo za mazao ya viungo kwa wakulima wa mkoa wa Tanga kupitia karakana ya uendelezaji teknolojia Technology Development Center iliyopo Arusha, ambapo teknolojia za usindikaji mazao yakiwemo ya viungo hutolewa. Mheshimiwa Naibu Spika, viungo vinavyozalishwa nchini vina soko la kutosha ndani na nje ya nchi, hususan katika nchi za Uturuki, India na Uarabuni. Changamoto ni namna ya kulifikia soko hilo katika viwango vya ubora unaotakiwa. Katika wilaya ya Muheza kuna makampuni kadhaa yanayonunua viungo vya, na kati ya hayo ni Jumuiya ya Wakulima wa Kilimo Hai Usambara Mashariki, Jua Kihuma, Golden Food Product na Tazop. Hivyo serikali inaandaa mkakati wa kutoa elimu juu ya mbinu bora za uzalishaji wa viungo ili kuinua ubora wa viungo pamoja na mavuno kwa eneo hili kukidhi mahitaji ya makampuni yanayonunua na kuuza viungo ndani na nje ya nchi. Serikali kupitia shirika la SIDO imekuwa ikiwashirikisha wakulima katika maonesho kwa nia ya kujifunza na kupata masoko. Mathalan, kwa mwaka 2015-16 wakulima wa viungo kutoka tarafa za Amani na Muheza ni miongoni mwa washiriki wa maonyesho ya SIDO kanda ya Mashariki.
Mheshimiwa Adadi Rajabu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini na maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, ni kweli kabisa Mheshimiwa Naibu Spika kwamba viungo vina soko kubwa ndani na nje ya nchi, kwa sababu mimi mwenyewe naona jinsi hawa wanunuzi wa kutoka nje wanavyohangaika wakati wa msimu pale Muheza. Lakini swali langu la kwanza ni lini wataalamu wao wizara itawapeleka kuhakikisha kwamba wanainua ubora wa wakulima hao waweze kujua namna ya kulima vizuri pamoja na kuhifadhi mazao yao ambayo wanayazagaza nje nje tu. La pili, kama ambavyo wizara imesema kwamba imetenga fedha za kusaidia bustani pamoja na wakulima wa hizi viungo, na uhakika gani kwamba wakulima wangu wa Amani na Muheza fedha hizo ambazo zimetengwa watazipata?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Balozi Adadi Rajabu kama ifuatavyo. Kuhusu ni lini wataalam wa wizara wataenda kushirikiana na wakulima katika jimbo lake ili kuweza kuwa na kilimo cha tija.
Nimfahamishe tu Mheshimiwa mbunge kwamba utaratibu wa kutoa taaluma na uelewa kwa wakulima ni utaratibu ambao ni endelevu kupitia maafisa ugani. Tunajua kwamba kuna changamoto ndio zinawakabili, lakini katika bajeti yetu na ile ya TAMISEMI zimetengwa fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maafisa ugani wanafanya kazi na kuweza kuwafikia wakulima ili waweze kuzalisha kwa tija zaidi. Lakini vile vile labda ni muahidi Mheshimiwa mbunge kwamba kwa sababu Pemba tuna kiwanda kizuri sana na ambacho kinachakata viungo, tutashirikiana na halmashauri ili kuona namna gani wakulima wanaweza vile vile wakaendelea kutembelea kiwanda hicho na kujifunza kinachofanyika ili pamoja na kushirikiana na Wizara ya Viwanda na Biashara tuangalie ni namna gani tunaweza vile vile kuwa na kiwanda kinachoweza kuchakata viungo ili tufikie ufanisi kama walivyofikia wenzetu kutoka Pemba. Kuhusu swali la pili kuhusu kwamba tunafanya vipi kuhakikisha kwamba serikali fedha zilizotengwa zinawafikia wakulima, nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba serikali ya awamu ya tano inatembea katika ahadi zake. Kwa hiyo yale yote ambayo tumepanga na kutenga kwa ajili ya wakulima wetu tutahakikisha kwamba tunafuatilia ili ziweze kuwafikia bila kupotea.
Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Othman Omar Haji, mbunge wa Gando.
Kwa kuzingatia usalama na utulivu wa nchi yetu, viongozi wa serikali wamekuwa wakitoa kauli zenye msisitizo kwa wananchi kuepuka kuhubiri siasa katika nyumba za ibada na kuchanganya dini na siasa katika mikutano.
Naomba kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Gando, naomba swali langu namba 63 lipate.
Je, ni kifungu gani cha katiba au sheria ambacho kinafafanua juu ya kauli hiyo? Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, waziri, anajibu.
Napenda kujibu swali la Mheshimiwa Othman Omar Haji, mbunge wa Gando, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 inaeleza katika utangulizi wake kuwa Tanzania inaongozwa na serikali yenye kufuata misingi ya demokrasia, ujamaa na isiyokuwa na dini. Aidha, ibara ya 3 ibara ndogo ya kwanza ya katiba hiyo hiyo inaeleza kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ya kidemokrasia na kijamaa isiyokuwa na dini na yenye kufuata mfumo wa vyama vingi vya siasa. Ibara ya 19 ibara ndogo ya kwanza, ya pili na tatu inaeleza kuwa kila mtu anastahili kuwa na uhuru wa mawazo, imani na uchaguzi katika mambo ya dini, pamoja na uhuru wa mtu kubadilisha dini au imani yake. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha ibara ya 3 ibara ndogo ya pili inaeleza kuwa mambo yote yanayohusu uandikishaji na uendeshaji wa vyama vya siasa nchini yatasimamiwa kwa mujibu wa masharti ya katiba na sheria iliyotungwa na Bunge kwa ajili hiyo. Hivyo basi, sheria ya vyama vya siasa sura ya 258 inaeleza bayana katika kifungu cha 9 kifungu kidogo cha pili kuwa chama cha siasa hakistahili kusajiliwa endapo katiba yake au sera zake zina mwelekeo wa kuendeleza maslahi ya imani ya kidini au kundi la kidini.
Mheshimiwa Othman Haji, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, lakini pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri nina masuala mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, iwapo itatokea kiongozi wa umma atazungumzia masuala ya kisiasa ndani ya nyumba ya ibada, je, ni kifungu gani cha katiba au sheria kinachoweza kumtia hatiani mtu kiongozi huyo? Suala namba 2, iwapo katika matamshi yake aliyozungumza katika nyumba hiyo inawakwaza jamii moja katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania, je, ni adhabu gani amestahiki kiongozi kama huyo?
Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu Maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Othman Haji, mbunge wa Gando, kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nilishaeleza katika jibu langu la swali la msingi kwamba mtu yeyote ambaye atafanya kinyume ya kile ambacho katiba inaelekeza na vile vile sheria atakuwa amefanya makosa. Na Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nisisitize tu hapa kwamba katiba ya nchi ndio inayozaa sheria. Kwa hiyo sio tu mtu, hata chama cha siasa ambacho kinaendekeza masuala ya kidini nacho kinakuwa kimekosea, lakini sio swala la mtu mmoja kuamua kumekosea. Kuna utaratibu wa kuweza kulifikisha hilo swala mbele ya msajili wa vyama vya siasa na kuweza hatua za kisheria kuweza kuchukuliwa. Na vivyo hivyo kwa viongozi wa kiserikali, anaingia kwenye kanisa, anaingia msikitini, si serikali iweze yenyewe kuwa kila sehemu, lakini ijengwe hoja na wananchi ambao wamefika pale, na huko ndiko kulinda utawala wa sheria katika nchi yetu.